Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya iliyo bora, hiyo unayoona hapo ni dawa au miongoni mwa dawa ambazo ni tiba katika kutibu wale watu ambao warokanyaga vitu vibaya. Mfano, kuna baadhi ya watu wanalalamika miguu inawauma sana, miguu inakufa ganzi sana, miguu inawaka moto sana. Kuna baadhi ya watu wengine miguu yao inabadilika mpaka na kuwa meusi, ngozi inababuka, mwili unakuwa na muuma kwelikweli, miguu inajaa. Basi tiba zake miongoni mwa tiba basi ndiyo hiyo. Na jinsi ya kumtibia mtu wa design hii, inatakiwa zipatikane dawa za aina tatu. Dawa ya kwanza ni mfano wa dawa hiyo tunatengeneza hapo, ambayo hayo yanakuwa ni mafuta maalum, mafuta yaliyochanganywa vitu vingi ambavyo ni maalum kwa jambo hilo. Sasa baada ya kupata mafuta, ndipo mafuta yanakuja na somewa dua. Na dua ya kusomewa, kuna dua tofauti tofauti. Kuna ayatul kifaya zinasomwa humo, kuna aya za kupiga zinasomwa humo, kuna aya za kuhifadhi zinasomwa humo, lakini pia tunakamilisha kwa kusomea ruqya sharia. Tukisomea ruqya sharia, maana yake ni kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kile alichokanyaga ni kitu kibaya ambacho kilikusudiwa kwake, basi kipate kutoka. Lakini kama kile alichokanyaga ni kitu kibaya ambacho hajakusudiwa kwake, basi pia kipate kutoka. Lakini pia tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie huyo mtu apate kupona maradhi yake. Mafuta haya atakuwa anatumia kupaka katika sehemu maalum tazomwambia, lakini pia ndio mafuta ambayo atatumia katika kuchua ndani ya mwili wa nje ya mwili wake. Katika sehemu husika atakuwa na uchua ule mguu au mkono au sehemu husika. Lakini isitoshe kuna dawa ya aina ya pili, atengenezewe dawa ambayo itakuwa ni dawa ya kunywa. Sawa eh? Ambaye ni unga maalum ambaye atakuwa achanganya na uji, atakuwa anakunywa. Na dawa ya tatu inakuwa ni dawa ya kuoga. Kwa hiyo apate dawa ya kunywa, apate dawa ya kuoga, pia apate dawa ya kuchuliwa. Hiyo unaona hapo ni dawa ya kuchuliwa. Nachokuomba kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Na hii dawa inaelekea Arusha kwa dada yetu anaitwa Jacqueline ambaye ndiyo alihitaji hii dawa, na insha Allah tumeandaa leo, kesho dawa zake insha Allah zitakuwa ni zenye kutumwa kuelekea Arusha biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu amjalie apate kupona maradhi yake. Ndugu zangu, kuumwa sio kitu kizuri. Tumuombeeni dua dada yetu huyu Jacqueline popote pale alipo, Mwenyezi Mungu amponeshe maradhi yake, amuondoshee shida zake, mguu wake uje kama zamani, kwa sababu kashaenda kupima hospitalini kote, ugonjwa hauonekani. Sasa tunatumia dawa hizi insha Allah, tunamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatengeneza dawa hizi, tunamtawakal Allah subhanahu wa ta'ala, na insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala atamponesha dada yetu Jacqueline aliyepo Arusha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.